Alhamdulillah, kwa sababu tulianza na Mwenyezi Mungu na tunamaliza leo Manungu hapa safari yetu ya kutetea ubingwa wetu ligi kuu ya NBC hapa hapa tunasema alhamdulillah na tumefurahi. Tumefurahi bingwa leo. Unajua una mixed feeling kidogo. Nikimwangalia mzee wangu Kifaru hapa anajikumbatia, alafu Yanga anataka matokeo toa ubingwa.
Mtibwa.
Kuna upande tunasikitika, Mtibwa hali inazidi kuwa mbaya, kuna upande tunafurahi kama Young Africans. Mara ya tatu mfululizo tumekuwa machampioni ligi kuu ya NBC, lakini tumeweka rekodi. Huu ni ubingwa wetu wa 30.
30.
Lini na wapi tutakwenda kufanya sherehe kubwa za kihistoria za ukabidhiwa uchampioni wetu? Niliwaambia sio Tanzania, sio Afrika, ni level ya dunia ambayo itasema Tanzania kuna timu inaitwa Yanga imesherehekea ubingwa wake. Niwaambie wananchi, tuwe tayari. Ubingwa wa msimu huu ulikuwa wa jasho na damu. Kwa hiyo muda wa kushangilia, tushangilie mpaka mwisho, kwa sababu sisi tumedeserve kuwa machampioni. Kwa hiyo party rasmi nitakuja kuwatangazia mwenyekiti wa wasemaji lini na wapi twende kwenye pati yetu ya kihistoria ubingwa miaka.
Bado tuna nguvu ya kupambana kwa michezo mitatu iliyosalia. Yanga ni timu kubwa, tumetumia makosa yetu wenyewe kipindi cha pili, hatukutengeneza umakini na hivyo wenzetu kupata magoli 3-1. Ni ushindi ambao Yanga wameutafuta kwa nguvu. Kwa lazima nikili, Yanga ilikuwa na plani, ilikuwa na mipango, lazima ya kisha leo inashinda, na makosa yetu wenyewe ndio yametupelekea kuweza kuadhibiwa katika mchezo huu. Bado tunaamini tuna michezo mitatu imesalia, tutapambana tuone tunatoka tulipo.